Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma baad, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia kuweza kufika siku hii ya leo. Alhamdulillah, tunawashukuru wote mliojumuika na Zayn Beads Gallery. Tuli organize kwamba tuweze kuwafikia ndugu zetu wa hali ya chini na kugawana nao riziki kidogo ambayo tunakuwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alhamdulillah, siku ya leo tumeweza kuzifikia familia tano na tumejaliwa kupata futari kadhaa ikiwemo mchele, unga wa ngano, mafuta, tambi, sukari na vingine vingi, alhamdulillah. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wote ambao wameweza kushirikiana nasi Zayn Beads Gallery, na naomba iwe wito kwa wengine pia kwamba zipo familia ambazo mitaani kwetu pengine tunazijua ama hatuzijui. Basi kama hatuzijui tujitahidi kufanya research, lakini familia zipo hazifahamiki na hazitambuliki, lakini zipo familia za hali ya chini kabisa, familia ambazo zinakosa hata mlo wa siku. Kwa hiyo naomba tuendelee kushikana sana mkono ili tuweze kuwafikia hao ndugu zetu wenye uhitaji, na hili lisiishie kwa hii Ramadhani peke yake, kama ambavyo sisi Zayn Beads Gallery tumenuia kwa uwezo wa Rahman akiendelea kutujalia uhai na afya njema, tunakusudia kuendelea kuwatafuta na kuwafikia hao ndugu zetu wa hali ya chini. Kwa hiyo naomba hili swala lisiishie hapa, liwe ni endelevu. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atuzidishie sote pale ambapo tumetoa na atusamehe pale ambapo tumekosea.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa Zayn Beads Gallery, ikiwa ni mmoja katika wajumbe, tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tufikisha siku ya leo, kwa sababu wenye uhitaji ni wengi na tuliojaliwa kukutana na kutoa sio kwamba tunazo sana, hapana, ila Mwenyezi Mungu anasema unapopata riziki basi gawana na mwenzio. Wao wenye uhitaji ni wengi, tumeona si vibaya tukagawana hicho kidogo tulichojaliwa, hasa kwa mwezi wa Ramadhani, lakini pia itakuwa ni endelevu Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Lakini unaweza kuwa hai lakini ukawa si mzima.
Sio kama tunavyo vingi, hapana, tumejaliwa kidogo, hicho tunagawana na wenzetu. Mwenyezi Mungu atuzidishie afya, atujalie neema, atujalie kheri, atujalie mwisho mema, hatimaye tuwafikie wenzetu siku nyingine na nyingine zaidi. Asante.